Inaweka tension kiasi gani kuelekea mchezo wenyewe, kabla hatujaenda kuchambua mchezo, mabadiliko yale na kuchezwa leo mwezi wa 7, miezi miwili baadaye huko, tension gani? Na tunaanza naye Mwalimu Marco.
Tension ya mchezo na kwamba Simba akishinda leo anatangaza ubingwa na Yanga anafikiria ni sehemu ya kujichimbia vizuri kwenye nafasi ya pili, lakini pressure ile ya awali haipo kabisa. Basi tu nafikiri kwa sababu ni kanuni, watu lazima mchezo uchezwe, ndio kinachotokea, pamoja na kwamba uwanja wa Mkapa umejaza kweli, lakini ni sehemu ya ratiba. Na ukirudi nyuma kidogo, ukiangalia Young Africans, kuna maneno yalikuwa yanatoka kwa wapenzi na baadhi ya watu ambao karibu na klabu ya Young Africans walikuwa wanasema tarehe hiyo sisi hatutokuja uwanjani kwa sababu mpira tulishaucheza tarehe 8 ya mwezi uliopita. Kwa hiyo nafikiri ni gemu ambayo of course derby inaendelea kuwa derby, itakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ukiachilia mbali ile pressure ya gemu ilivyo. Pressure kamili mimi naiona itakuwepo kwenye mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Nake huko takuja. Nafikiri atataka kupata ile heshima kwamba hatakuwa tayari kuona Simba anachukua ubingwa mbele yake.
Yeah, anapoteza. Yeah, sure.
Ehe. Wewe unalitazamaje hili jambo?
Tukianza kwa kutazama kwa jicho la mabadiliko ya ratiba ya awali kuja mpaka sasa, tunaweza kusema kwamba imepoteza ule mvuto wa mchezo wenyewe, kwamba tayari watu walikuwa wameshajipanga kisaikolojia, imewaafect zaidi mashabiki kuliko wale wachezaji wenyewe kwa upande wa timu na benchi la ufundi, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa timu na benchi la ufundi kwao ni faida, kwa sababu wamepata muda zaidi wa kujiandaa. Kama kulikuwa kuna mambo ya kuyafanyia kazi ambayo ilikuwa labda hadi kufikia wakati ule yalikuwa labda hayapo sawa, ni muda ambao pia mechi nyingine zimechezwa hapo katikati, Simba kacheza, Yanga kacheza, wamepata nafasi ya kusomana zaidi. Kwa hiyo ni kwao, kwa benchi la ufundi pamoja na timu ni faida kwa kiasi fulani kwao kwa mechi kusogezwa mbele, lakini kilichopotea ni ule mvuto, ladha ya mchezo wenyewe. Mchezo ni derby, una ladha yake kawaida kama derby, lakini ile attention ya mtu kwamba mwanzo alishajipanga kutazama mechi tarehe hii, baadaye mechi imesogea mbele, na baada pia ya mechi kusogea mbele na kukawa tena na bado kuna zile kwamba huyu atacheza kwa sababu mechi imeshachezwa tarehe hizo. Na tukiangalia kiukweli, kwa mujibu wa kanuni, kama ni kweli kanuni ilivunjwa au kanuni ilifuatwa, tunasubiri kwanza tusikie tamko rasmi ambalo linaweza likaelezea labda kiundani kuhusu uvunjaji wa kanuni, kwa sababu tumepata tu matamko yaliyohusiana na kueleza kwamba mechi ilisimama na itarudiwa, lakini hatujajua kwa nini ilisimama na kikanuni labda TFF wametafsirije swala la huu mchezo kusogeza, yaani hatujachambuliwa kiundani zaidi. Bado tuna
Hapo mchezo unavurudiwa, mna cha kanuni tena hapo.
yeah, kanuni haipo tena.
Funika kombe mwanaharamu apite niki.
Yeah. Nifunika kombe mwanaharamu apite, lakini sasa tunapofanya hivi tunapoteza zile ladha kwa kwamba sasa hivi watu wote hamna anayemuona kwamba Yanga ni mbaya wala anayemuona kwamba Simba ni mbaya kwenye swala la kusogeza mbele michezo, kwamba Yanga kufika uwanjani kisheria yupo sawa, alikuja akafika kwa muda sahihi, akakaa dakika 15 zile za mchezo akimsubiri mpinzani hajatokea, akaondoka. Na Simba alifuata maelekezo, hakufika uwanjani. Kila mtu anafuata sheria kwa upande wake. Kwa hiyo tulihitaji tuwe na majibu ya moja kwa moja kwamba aliyekosea kati ya hawa wawili ni nani na adhabu itolewe ya moja kwa moja. Lakini bado mpaka sasa hivi lawama nzima zitabaki kwa TFF kwa maamuzi ambayo mpaka sasa ameshafika ya kusogeza mechi mbele. Kuna watu walikuwa wametoka wametembea mpaka kwa miguu kutokea Kigoma waje watazame mtanange ule, lakini hawajafanikiwa.
Kweli.
Yaani kuna vitu ambavyo vimesababisha mchezo wenyewe umekosa mvuto, yani kama ulivyo ambavyo ungechezwa kipindi cha awali.
Okay.